Mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Siku ya leo ningependa nikusogezee somo linalohusiana na mmea fulani inayoitwa mint. Mint ni aina ya mboga za majani ambazo mara nyingi tunaitumia katika saladi. Mmea unaoongelea si mmea mwingine bali ni mint kama inavyoonekana. Mint ni nzuri sana na ni tiba ya magonjwa mengi sana katika mwili wa binadamu. Tunapoongelea mint tunaongelea mmea ambayo inaweza kutibu kwa kutumia hewa. Bila kupoteza, ndugu mtazamaji, tuweze kuangalia faida ambazo tunaweza tukapata pale tunatakapokuwa tunatumia mmea wa aina ya mint. Ndugu mtazamaji, mmea huu tunaweza tukauita mint kwa kilugha ya Kimombo, lakini pia kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukaita mnanaa. Faida namba moja kitiba ambayo inaweza ikatusaidia tunapotumia mnanaa au mint, ina uwezo mkubwa sana kuimprove memory na wewe kukusaidia kuweza kuwa na kumbukumbu, kwa sababu ina antioxidant na phytochemicals ambayo huweza kusaidia nerves au arteries ndogo ndogo katika mishipa ya fahamu, na huyu mtu anaweza kuwa na kumbukumbu vizuri. Mint kama mint unaweza ukakichanganya na mmea unaoitwa rosemary, ambayo bahati mbaya nzuri sijakuwa nayo hapa, lakini nafikiri unafahamu rosemary, utaiona hapo kwenye video. Kwa hiyo rosemary endapo utauchanganya na mint, basi inaweza ikafanya vizuri sana katika swala zima la kukuza kumbukumbu. Wanafunzi wapendelee kutumia mint pamoja na rosemary. Lakini faida namba mbili, ndugu mtazamaji, ambapo tutaweza kupata tunapotumia mint ni pamoja na kukinga dhidi ya saratani. Mint ina uwezo wa kukinga saratani au kukiondoa ikiwa katika hatua ya awali, tunaita linear cancer. Mmea huu imetumika katika karne ya 17, imetumika huko nchi za Ulaya katika kutibu saratani. Kwa hivyo endapo utapata mint au utakuwa na desturi ya kutumia mint mara kwa mara, ndugu, ina uwezo wa kukinga na saratani aina zote. Lakini faida namba tatu ni pamoja na kusafisha kibofu cha mkojo. Unapotumia mmea huu, ndugu mtazamaji, basi una uwezo mkubwa sana wa kusafisha kibofu chako cha mkojo na kukaa vizuri kabisa. Lakini faida nyingine ya matumizi ya mint ni pamoja na kutoa wadudu kwenye jino au kwenye fizi. Mfano, wale watu ambao wanasumbuliwa na jino ni vizuri wakatumia mint. Katika upande wa kutibu jino, unaweza ukachukua mmea wa mint, angalau majani yake kama 5, ukachanganya na unga wa karafuu kidogo, na baadaye ukachukua na chumvi ya mawe kidogo, ukavichanganya vyote hivyo ukavitwangatwanga, baadaye ukapigia mswaki asubuhi na jioni. Itakusaidia sana katika upande wa kutoa bacteria katika jino lako. Lakini faida nyingine ya matumizi ya mint ni pamoja na kutoa gesi au kupambana na gesi. Juisi yake fresh, endapo utakunywa angalau nusu glasi asubuhi, mchana na jioni, itakusaidia kupambana na gesi. Na faida nyingine ya mint ni kwamba mint ni uwezo mkubwa sana wa kuondoa mwasho katika ngozi. Katika maji yako yale ambayo unayaogea, endapo utachanganya na mint au utachemsha pamoja na mint alafu ukaogea, itakusaidia sana kuondoa mwasho. Na pia ndugu mtazamaji, mint ina uwezo mkubwa sana wa kutibu vidonda kwenye mfuko wa chakula, tunaita gastric ulcers. Kwa hivyo endapo utakuwa na desturi ya kutumia juisi ya mint mara kwa mara, unapokosa usingizi, basi chukua mmea kidogo wa mint ukachanganya na rosemary kidogo, yani mmea wa rosemary, alafu unaweka karibu na mto wako pale, huwe unapata harufu ya mboga hizo mbili, itakusaidia sana kupata usingizi vizuri sana. Na ndugu mtazamaji, sina la ziada kwa hizo chache ambazo nimezitaja. Ukiongeza na za kwako pia unaweza ukafanya kitu kikubwa sana. Nashukuru sana na Mungu akubariki.